E bana, mambo vipi mdau wa Chapesa Media? Hii ni Entertainment School. Hapa kazi yetu ni moja, kukusogezea info ambazo zinazotokea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kuhusiana na hili sakata linaloendelea huko nchini Marekani kuhusiana na msanii wa music kutoka Bad Boys, hapa namzungumzia P Diddy, hapa namzungumzia Puff Daddy, kuhusiana na sakata hili ambalo linalomkabili kutoka huko nchini Marekani. Kibongobongo tunasema kwamba mambo yamekuwa mazito kwelikweli. Msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania anaimba mziki wa aina ya Bongo Flava, anajulikana kwa jina la Omari Nyembo. Jina la kisanii anafahamika kwamba Ommy Dimpoz. Kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kuweza kutuma shutuma za hapa na pale. Sasa Ommy Dimpoz kwenye kurasa zake mbalimbali za Instagram ameweza kuweka neno zito kweli kweli, ameweza kuweka, naweza nikasema ameweka makala, maandishi marefu kweli kweli kuhusiana na hili sakata. Sasa amesema kwamba wale ambao wanaomuhusisha Diamond Platnumz kuhusiana na P Diddy, basi hilo swala waweze kuacha mara moja, kwani Diamond Platnumz hana ukaribu wowote na P Diddy, kwa maana kwamba uvumi unaosikika hayo ni mambo tu ya uhuni. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayeweza kumuhusisha Diamond Platnumz kwenye swala kama hilo, basi mambo yataenda kwa mengi zaidi na sheria zitaweza kufuata mkondo wake. Kibongobongo hii tunasema kwamba sio sawa, kwa sababu kumsingizia mtu kitu ambacho hajafanya na kitu ambacho yeye ukaribu na huyo mtu haupo, hii inakuwa sio poa sana. Wabongo tuendelee kupendana wenyewe na tuendelee kusapotiana kile ambacho tunachokifanya, basi tuendelee kusapotiana. Maswala kuchafuana chafuana kwa mitandao ya kijamii, hii sio poa. Hayo ni maandiko ya Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, kuhusiana na hili sakata analolizungumza ama linaloendelea huko nchini Marekani. Marekani kwa nao pia ukoje huko? Msanii huyo huyo wa hip hop kutoka huko nchini Marekani, wakili wake naye pia aliweza kuweka wazi kwa maana kwamba kweli P Diddy ameshikiliwa na jeshi la polisi, yuko huko gerezani, lakini utaratibu wa uchunguzi bado unaendelea kufuatiliwa. Kile ambacho kitakachotokea basi mambo yataenda kuwa hadharani, lakini mpaka hivi sasa hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kutoka mbele na kuweza kuzungumza kile ambacho kesi ambayo inayomkabili P Diddy. Kwani sisi tunasemaje? Tunasema tunaweka nukta hapo, tukutane kwenye Info School nyingine ya hapa Chapesa Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com.